Anaitwa Gaucho ameweza kusema PK Salasya akijaribu tena wataweza kuchoma gari yake.
Wacha nikuambie, ule kijana anaitwa Gaucho. Unajua mimi namjua Gaucho mzuri. Mimi nimegrow na Gaucho kule Mukuru Kayaba. Wakati ninasoma St. Pakita kule alikuwa anahaiwa kucheza mpira. Kama ni wizi, mimi nimemuona akipiga watu mangeta kule Kayaba. Sasa huyu kijana si ati yeye ni special sana. Mimi namjua. Na huyu kijana kusema ati PK Salasya ati atapigwa kule kwa mpira, hata sisi tulikuwa tumejipanga. Timu yetu ya kuhakikisha kuwa mtoto wetu ako safe iko tayari na imemwekea ulinzi ya kutosha. Sasa Gaucho kama ako na ile tule tuchokora twake anapeanga pesa, tule tuchokora twa Mukuru Kayaba, huko Kayole, uto tuchokora. Tukijaribu kuleta hiyo ujinga, tutafinya kamoja na akataonekana tena. Sababu sisi tuliambia PK asikuwe na wasiwasi, akuje kwa mpira. Timu yetu hata huwezi ijua iko wapi, imekaa tu na imetulia.
Imetulia kabisa.
Imetulia, lakini hata Gaucho pia akionekana tutafinya. Hajaenda hiyo mpira sababu yeye ni muoga.
Ati hata PK hajaenda hiyo mpira.
Kama yeye ni mwanaume Gaucho, basi PK hajaenda sababu ako na majukumu kama MP. Si Gaucho ni mwanaume. Gaucho si ni mwanaume, si aende kama hatutamng'oa makende.
Na mbona wewe hujaenda? Mbona wewe hujaenda?
Mimi nilikuwa kwa mkutano ingine, ndio maana sijaenda.
Hata yeye labda ako kwa
Labda yeye pia ako na mkutano.
Hakuna mkutano Gaucho ako nayo.
mkutano.
Wacha kutetea ule kijana. Yule kijana akija, kama yeye ni mwanaume, aenda akanyage hapo. Tuone kama yeye atatolewa makende.
Na pia vile vile ameonekana akikashifu sana Wakikuyu. Unaweza ongelea aje hiyo jambo?
Mimi unajua watu wamekuwa wakituambia Wakikuyu ni wakabila, si ndio? Wakikuyu walipigia Ruto kura. Si Ruto ni Mkalenjin? Wa hawa Wajaluo si walipigia nani Mwai Kibaki kura? Kwani hizi kura zingine zote, si kabila zingine zimekuwa kwa ballot? Mbona Wajaluo hawajaipigia kabila mwingine kura, wanapigianga Raila Odinga? Kwa hivyo Wajaluo na Wakikuyu ni wakabila.
Wakabila.
So hii ujinga ya kuja kutuambia Wakikuyu ni wakabila ni ujinga yenye haina maana. Na sisi kama Waluhya tumekuwa tukisapoti Wajaluo kwa muda mrefu. Raundi tumesema Wajaluo waende wakwame huko na Wakalenjin. Sisi Waluhya tunaungana na Wakikuyu. At least Waluhya waonje uongozi na umaskini itoke Western.
So wasijaribu kuguza Murima.
Sai niambia watu wa maji wakijaribu kuguza Mkikuyu hata mmoja, sisi Waluhya tutawashughulikia.
Yeah.
Sababu sisi hatutaki Mkikuyu kutajwa na kuguzwa mahali.
Kabisa.
Sisi tunataka tushikane tumalize umaskini kule Western.
Na Spana Boy, kuna wakipindi hapo awali tuliweza kukupata pale Bomas of Kenya, mahali ulizua zogo sana. Hiyo siku ulikuwa umekula chakula gani asubuhi ndio uweze kuenda huko Bomas of Kenya, ama ulikuwa pia umekula hii jamaa kubwa hii?
Bangi. Wajackoyah.
Hiyo siku mimi niliona mtoto wetu ananyanyaswa Riggy G.
Riggy G.
Alikuwa ananyanyaswa ati wanasema Riggy G ni mwizi, ati ameiba 2 billion kwa miaka 2. Mimi nilikuwa nauliza swali, kama Riggy G ni mwizi, Ruto ni? Sababu Ruto alibeba pesa ya NYS akatuambia 7 billion ilikuwa tu ya kukunywa chai. Sasa kati ya Riggy G mwenye ameiba 2 billion na mwenye ameiba 7 billion ya vijana, nani mwizi mkubwa? Si ni huyu William Ruto ndio mwizi mkubwa. Sasa mtoto wetu akawekewa ati yeye ni mwizi, ati wenye wanamchunguza ni MP. MP ndio wako na mandate ya kuchunguza mtu ama ni nini DCI huko.
Malizi.
Sasa sisi, mimi nilikuwa hapo kwa capacity ya kutetea mtoto wetu na nilimtetea mtoto wetu Riggy G kwa kuona kuwa mtoto wetu hana makosa. Hakuna bangi na kunywanga. Ni Yesu peke yake huwa anakunywa.
So hapo haukuwa under influence yoyote ukienda pale.
Hata Riggy G anijui.
Tukimaliza kabisa, ni kiti gani unasema hii kiti ukipewa unaweza ongoza vizuri kabisa, ukapewa leo ukalie unaweza ongoza vizuri kabisa, na kiti unaona hii huo mtu amekalia amelala kabisa, ukapewa leo hii Wakenya wako sawa, kila mtu ako sawa na hakuna mambo ya ukabila.
Mimi kiti ambayo naweza pewa na niongoze mzuri ni kiti ya urais.
Ni kiti moto.
Hii kiti ya urais mimi nataka kuhakikishia wananchi. Unajua watu wananionanga tu mtu wa bodaboda. Mimi niko na akili timamu. Mimi naweza ambia wananchi kuwa ya kwamba tutahakikisha kuwa ya kwamba hakuna mwananchi anashindwa kulipa rent. Unaona? Hii rent watu, mtu anajenga nyumba, anaweka nyumba bei vile anataka. Tutaweza kuweka kila area na bei yao ili mwananchi asistruggle kulipa nyumba. Kitu kingine inaweza fanya ni education model. Tutahakikisha kuwa ya kwamba education ikuwe free. Na hakuna mtoto hata chokora, hakuna mwenye atapatikana kwa street. Hata chokora atakuwa shule.
Sasa Spana Boy, jipange 2027 uko na kura yangu na jamaa wengine kura tutakuwekea hapo, ujipange, manake rais tayari amekaa.
Nisimame urais.
Sasa wewe 2027 tutaweza kukuweka.